Salia dakika 2 kabla ya kugonga saa 1 juu ya alama hapa Kenya, Uganda na Tanzania, na kwa namna hiyo ninakukaribisha rasmi kwenye taarifa zetu za upeo wa TV47. Mimi wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Karibu. Kwa mara ya kwanza tangu uhusiano wa kisiasa baina ya Rais William Ruto na Raila Odinga kuanza, mkutano wa wabunge wa UDA na ODM umefanyika hii leo. Rais William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga waliweka msingi wa ushirikiano mpya unaopaniwa kuleta maendeleo. Hata hivyo, Rais Ruto alieleza kughadhabishwa kwake na kiwango cha kile alichokitaja kuwa ni ufisadi mkubwa bungeni, haswa ulaji wa rushwa. Rais akionekana kuashiria kuwa ufisadi huu unasimamiwa na viongozi wakuu bungeni, na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Sydney Chazima, rais sasa ameonekana kuwa na azma ya kupambana na ufisadi ndani ya bunge.
Katika mkutano wa kikundi cha wabunge wa ODM na Kenya Kwanza uliofanyika eneo la Karen jijini Nairobi, Rais Ruto alieleza kuwa tatizo la ufisadi lina chanzo kikuu katika kamati za bunge ambazo zimekuwa zikitumika kwa manufaa ya kibinafsi badala ya majukumu yao ya kutunga sheria na kuwawajibisha viongozi na sekta mbalimbali za umma.
There are people who are destroying the credibility of parliament. And they are collecting money in the name of parliament. And some of the time, or most of the time, that money never gets to parliament, it gets to a few people.
Rais Ruto alitoa mfano wa jinsi ufisadi huu unavyotendeka katika kamati za bunge.
This fellow who is called chairman of welfare in committees, what is their job? What is their job? Extortion, that's it. And that is what Prime Minister is saying.
Kiongozi wa ODM Raila Odinga, ambaye sasa amekuwa mshiriki mpya wa Rais Ruto, aliunga rais mkono na kusema kuwa viwango hivi vimepita kipimo.
Lobbying is okay. In the US, you got lobby firms which are formed to lobby the members of the Congress. They come to lobby, they are known, they officially registered as lobbyists. They come to lobby the members of parliament. But lobbying is a different thing from extortion.
Rais Ruto akafichua kuwa ana ushahidi wa tukio ambalo kiongozi mmoja wa bunge alipokea pesa ili mswada mmoja upitishwe na wabunge.
Let me ask you, members of parliament who are seated here. Do you, for example, know, munisikie vizuri, do you, for example, know that a few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering? Did you get the money? So?
Baada ya majadiliano hayo makali, mkutano ulijikita kwenye ajenda ya masuala 10 ya NADCO.
The MOUs about the 10-point agenda, compensation of the victims, and other things. Your Excellency, I don't see any reason why anybody in this country will oppose those kind of proposals.
Wabunge na maseneta walibishana kuhusu nafasi ya bunge la seneti katika ugatuzi.
Senators, if they do not oversight governors, and I see the presence of Simba Arati, it is a known fact, Your Excellency, that there will be no oversight, meaningful oversight from the county assemblies.
There are certain things that you said, Prime Minister, which if you stop, then it is as good as telling us to go herd goats as senators.
Mwishoni mwa mkutano huu ilibainika kuwa kuna wabunge waliosusia kuhudhuria, ikiwemo Edwin Sifuna, Caleb Amisi na Jack Wamboka. Hii ikiashiria uwepo wa mvutano ndani ya muungano huu. Lakini ni dhahiri kuwa Rais Ruto amevalia njuga swala la ufisadi bungeni na huenda wahusika wakajipata taabani. Sydney Chazima, TV47, Nairobi.